Vile wanachezea madhabahu, wanachezea huduma. Mungu ameweka vitu vya thamani ndani ya hao watoto waimbaji wa kanisa, lakini hawajielewi, wanachezea kile walicho nacho. Finally inaleta madhara ya umaskini, kutokufaulu katika maisha, maisha stagnation. Mtu anazungukia mahala pamoja, kazi ya mshahara kidogo, wakati shughuli ambayo tunaifanya madhabahuni hapa ingelitulipa kama tungelifanya tukiwa serious. Mungu anaangalia anasema, huyu kwa sababu ya hivi anafanya kwa moyo wake wote, ndani mwake anataka kuona kazi ya Bwana nasonga, nitabariki huyu mtoto. Lakini kwa sababu watu wanafanya hii shughuli ya uimbaji, lakini ndani mwao kuna mbegu ambazo hawajazingoa, mbegu za mshene, mbegu za maneno maneno, mbegu za vita vita vya chini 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 ya maji kwenye simu, watu wanaongea mpaka kwa lugha ya mama, lakini hawajengani, ni kubomoana, kusambuana. Unakuta madhara yao yote ni stagnation ya maisha. Watu hawasongi mbele, wako madhabahuni, wako na kila kitu, vyombo, microphone ziko, sauti mzuri wako nazo, lakini wanaimba, lakini tumekuwa kama mdoli tu. Angalia mdoli unavanga suti hivi, uko kwenye duka za wenye duka, hata ukiuongelesha uongei, lakini ukipita utafikiri ni mwanadamu. Hivyo ndivyo tumekuwa, tuko madhabahu tunahubiri Yesu, lakini tumekuwa tu kama mdoli. Hakuna vya ajabu vinafanyika katika maisha yetu afuta kufanya ile shughuli tumemaliza kufanya. Lakini ukisoma andiko, wote waliomtumikia Mungu zamani vizuri waliishi matokeo ya huduma ambazo walizifanya madhabahuni. Waliona Mungu katika maisha yao, waliona maajabu yakifuatana na wao. Na Yesu aliyasema wazi wazi, akasema kwamba wote watakaonitumikia kwa roho na ukweli, ishara na miujiza zitafanya nini? Zitafuatana nao, zitaambatana na wao. Yaani umemaliza kuhubiri, unaenda shughuli yako kina Chiulu, unawasha pikipiki, unaenda, customer wanakuja from nowhere. Bwana anakubariki, unatoka siku mzima umepata pesa mzuri sana kwenye mpesa yako, unasema wow, ile huduma nilifanya madhabahuni Bwana amenilipa. Yes. Lakini Mungu atafanya hivyo iwendapo uliyafanya kwa moyo ndani. Anaangalia ndani mwako, anaona huyu jamaa hizi vitu anazifanya kwa motivation gani? Ni kutaka cheo ama ni kutaka heshima kanisani ama ni kutaka kuinuliwa ama ni kutaka aonekane? Mungu anaangalia anasema hizo zote hazioni. Anaona huyu anafanya ili huduma yangu isonge mbele, anasema wow, barikiwa. Mikaeli uko wapi? Kuja hapa. Enda ubariki ule jamaa. Mikaeli anashughulika na baraka na vita. Gabriel ni wa message. Anamwambia Mikaeli, kuja hapa, enda ubariki Daniel. Mtendee mema kule kazini kwake, muepushe na ajali, kisirani na matatizo, muondolee, mubariki. Unaona mtu anatoka anaenda anapata pesa. Kwa sababu kile alichokifanya madhabahuni alikifanya katika roho, naye Mungu akamlipa. Leo angalia ndugu zangu walio hapa, watoto wangu hapa. Mimi wakati mwingine waangalia, ninaona nasikia kulia. Tuwe serious tulio hapa kanisa. Kuna madhara ya kumtumikia Mungu vibaya. Kuna madhara ya kumtumikia Mungu katika mahali ya michezo. Kuna madhara iwendapo utafanya kazi ya Bwana katika hali ya michezo, haujielewi unakotoka na unakokwenda. Nataka nikwambie, unapoteza muda, lakini si kupoteza muda tu, lakini kuna madhara yanafuatana na hiyo ya kupoteza muda pia. Mambo mawili, kupoteza muda, jambo la pili, madhara yanafuata wewe. Imagine nihubiri namna hii, niko na kuhubiri, alafu niwe sikuhubiri kwa moyo. Inakuwa ni kama nafanya tu juu nionekane tu kufanya, naongea tu juu ya kuongea. Kwanza napoteza muda. Pili, kuna madhara kwa sababu muda huu ambao ningeutumia, ningeliutumia kujenga mioyo ya watu, ingelikuwa vizuri zaidi kuliko kuutumia kusambua na kuharibu. Mungu atusaidie. Haya ni mambo ni ya tafakari. Mchana nilikuwa nasoma maandiko na nikawa nayahubiri maandiko.
Mungu vibaya, madhara ya kuwa Mkristo bandia, madhara ya kuwa Mkristo ambaye hajielewi. Unajua, unaweza ukafikiri ni Joseph ndiye unakomesha, lakini unajikomesha mwenyewe. Unaweza ukafikiri ni bofu chache na angalia, niko na vijana hapa ambao walikuja wakaajiriwa mahala town pale, walifutwa futwa kama mbwa. Unafutwa, ulikuwa na kibali, unawekwa kwa kaunta, unahesabu pesa za tajiri, lakini kwa sababu ya mchezo katika mambo ya kiroho, Mungu anaangalia anasema, anampatia tajiri roho ya ugumu, anamfuta hii umbwa, toka, toke hapa. Hey, usicheze. Niko na ushuhuda nimejionea hapa. Watoto wanakuja hapo wanacheza vyombo, wanapanga vyombo, lakini kumbe ndani mwao wako na vitu vingine. Hawafanyi kwa sababu wanafanyia Mungu. Wako na ajenda zingine chini chini mle ndani, hata watuoni. Wanasahau ya kwamba Mungu ni macho saba, yeye huona kila kitu. Na ndio maana niko nawaambia dangerous sana kutumikia Mungu na vitu vingine vingine ndani ya mioyo. Safisha moyo wako, kwa sababu usipofanya hivyo kuna madhara. Madhara, stagnation ya maisha. Wenzako wanaendelea, wewe unazungukia mahala pamoja tu, kamshahara kadogo tu, miaka nenda miaka rudi. Please, I'm sorry to say that, but I'm saying the truth. Uko na wapagani ambao hawamjui Yesu wanalipa mapesa mingi sana. Wapagani ambao hawamjui Yesu wanunua viwanja, wanajenga manyumba za heshima. Wapagani ambao hawamjui Yesu wanafanya vitu kubwa kubwa. Sisi ambao tunamjua Yesu, why tunasuffer? Si kwamba Yesu hatuoni, ni kwamba sisi ndio hatuko serious na huyu Yesu. Na ndio maana tutoke katika hayo mambo. Madhara ya kurudi nyuma ndio niko naongelea. Madhara ya kumtumikia Mungu vibaya. Nimwangalia Peter Ngunga alikuja hapa siku zinaisha. Mtoto niyembatiza mwenyewe mimi. Mtoto ameisha. Namwangalia mtoto nasema, Mungu wangu, nini imemshika huyu? Namkalisha namwambia, baba, ni nini imekushika? Anaambia, pasta, hata mimi sijui. Hata mimi pasta sielewi. Madhara ya kurudi nyuma. Nilimwambia Samika Sura, unamwona Peter Ngunga? Nini amemkula hivyo? Peter Ngunga. Nini amkula hivyo? Samika Sura akanijibu, pastor, inanipa hata mimi uchungu. Nimejua hii madhabahu ni umbrella, inatufunika. Ukijitoa chini ya madhabahu unagongwa na jua, jua ya kimwili na jua ya kiroho. Stress za ulimwengu zinajikusanya zote kwako. Huyo ni Samika Sura ananiambia hivyo. Ilikuwa siku ya harambee, ndio tulikuwa hapa na Peter Ngunga. Madhara ya kurudi nyuma. Usirudi nyuma. Halo. Usirudi nyuma. Tulia kanisani. Kuwa na moyo ulio tayari kutulia kanisani na ndani ya Yesu Kristo. Usirudi nyuma. Kuna madhara makubwa sana kurudi nyuma. Hebu tusome. Naye kitabu cha Waamuzi 16 mstari wake wa 19. Naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake. Halafu akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakukujia. Samsoni akaamuka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku zote zingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana ameshamuacha. Unaona madhara ya kurudi nyuma? Wakati tu unarudi nyuma, mara moja Bwana anakuondokea. Anaondokea biashara yako, anaondokea ndoa yako, anaondokea watoto wako. Magonjwa yanakuwa magonjwa, vita vinakuwa vita kwenye ndoa, mambo yanakuwa mrama. Kwa sababu gani? Bwana amekuondokea.
Tafadhali, nasikia Roho Mungu ananiambia niwaambie wapendwa, msirudi nyuma. Kuna madhara ya kurudi nyuma. Tulieni ndani ya Yesu Kristo, muzeheke ndani ya Yesu Kristo, mkufe ndani ya Yesu Kristo. Mimi nimesha agree, nimemwambia Yesu nitakufa ndani yako, nitazeheka ndani yako, sikuachi. Niende wapi kwingine? Petero alimwambia Yesu Kristo, niende wapi? Kwako ndiyo kuna maneno ya uzima, niende wapi kwingine? Ukisoma Bible kwenye kitabu kile cha Yohana Mtakatifu chapter 8, Yesu anaambia wanafunzi ati mbona ninyi pia mwataka kuniacha? Petero akamwambia Yesu, tuende wapi? Niende wapi? Maana kwako tu ndio nimeona msaada. Unajua, unaweza ukazunguka makanisa na makanisa uliyoyazunguka haukuwahi kuona msaada, lakini ulipofika Imoful Church ukaona utukufu wa Bwana. Sijapigia kanisa debe, hapana, napigia Yesu debe. Lakini napigia Yesu debe ndani ya kanisa ambalo Yesu alipitia ili akutane na wewe, na wewe ukakutana muujiza wa Yesu Kristo kupitia hilo kanisa liitwalo Imoful Church. Tulia mule kanisani Imoful Church, hakuna haja ya kurandaranda. Unless ukienda nyumbani unaweza ukasema naenda kanisa ya nyumbani mara fulani, lakini ukiwa Nairobi unasema hii ndio church yangu. Tumikia Mungu kwa moyo wako wote. Monica ndio yule pale nyuma. Sisengenyi na siteti, naongea kitu mnajua nyote. Ukiona vile alivyo akiwa kanisani anafanya kwa moyo wake wote, yaani vile anafanyanga ndani ya nyumba yake, vile anapanga sahani za nyumba yake, vile anapanga sufuria za nyumba yake, vile anahakikisha usafi wa nyumba yake, akiwa pia humu ndani anahakikishanga amepanga vile ameweza kupanga. Unaona tu kwamba huyu dada kuna kitu amekielewa tofauti na wengine. Kuna vile ameeleweshwa na Roho Mtakatifu ndani mwake tofauti na wengine. Tunatokanga hapa kwenye ibada Sunday, wamama wote wanatoroka akienda. Hata viti hizi hawapangagi. Wananiachia mimi ndo napanga na kina Baba Gift. Wananiachianga mimi ndo napanga hizi viti. Kwa sababu gani? Watu hawako conscious. Sijui nikisema conscious, hawako conscious kwamba ndani ya nyumba ya Bwana lazima nishughulike na vitu vya kimungu. Lazima. Lakini unaona Monica anaweza akakosa amani, hawezi toka hii nyumba kama hajapanga kila kitu. Akiwa hapa every Sunday. Na peana mfano kwa huyo ndio at least ako hapo, si ati hayuko, yuko hapo anasikia, maana ni kitu anafanya kila wakati. Ukiwa ndani ya nyumba ya Bwana lazima uhakikishe wewe ni mwana katika nyumba ya Baba, mwana katika nyumba ya Baba, mtoto katika nyumba ya Baba. Usikae katika nyumba ya Baba kama foreigner, mgeni ambaye haujielewi. Ndani ya nyumba ya Baba lazima uwe mwana ndani ya nyumba ya Baba. Sote tumezaliwa na wazazi. Pale kwenu unakuanga aje? Ukienda ushago unajisikianga aje? Unajisikianga ulime pale, upalilie pale, ukate nyasi pale, ile nyasi uichome, iache kumeamea. Yaani unajisikia uko free katika compound ya Baba. Uko free katika compound ya Baba. Na kama si ya Baba pale kwenye compound yako, pia ukiwa hapa feel free. Kiti hii nataka nitoe pale nitie pale. Hii speaker imemea vumbi nitaipanguza, maana niko nyumbani mwa Baba, hapa ni kwa Baba. Mungu anaangalia anasema, huyu mtoto nitamsaidia huyu. Huyu sitamwachilia huyu. Nilikuja siku moja hapa nikapata speaker zimemea vumbi. Nikasema Duncan anakujanga every morning. Yeye ni kuchukua tu pikipiki yake akienda job. Mambo ya vilima mengine hataki kujua. I'm sorry to say that, my brother. Niko kwenye mafundisho. Unajua, ukiwa mwana ndani ya nyumba ya Baba kuna vitu ambavyo lazima utajukumika navyo. Hautahepa kwa sababu ni jukumu lako kwa Baba. Kuna mambo nilisoma shule wanasema, walitufundisha majukumu ya watoto kwa wazazi na majukumu ya wazazi kwa watoto. Tulifunzwa hiyo vitu shuleni. Kuna majukumu ambayo Mungu anayafanya kwa ajili yako, lakini kuna yale ambayo unayafanya kwa ajili ya Baba Mungu ambaye ni baba yako. Malaika hawezi osha hii kanisa. Malaika hawezi panga microphone. Malaika hawezi osha hii cotton. Malaika hawezi panguza hii speaker aiondolee vumbi. Lakini Jacinta anaweza, Joseph anaweza, Baba Gift anaweza, Nabii Neema anaweza, Chiundo anaweza, Duncan anaweza. Tunaweza. Ndani ya nyumba ya Baba lazima uonekane mwajibikaji katika nyumba ya Baba. Hakuna kuhepa. Na ukifanya kwa moyo wako utaona matokeo mazuri katika maisha yako. Utaona vile Mungu atafanya. Inanipanga uchungu sana mama pastor. Sunday tunapotoka hapa wamama wanatoroka, wanaacha hapa kumejaa chapati zimeanguka chini, pikiji wamedondoa. Ona vile niliosha hapa jana usiku na mzee. Baba Gift ameshaosha. Tulifagia na usimio jana usiku hapa. Tumetoka saa 6 usiku hapa jana. Vumbi ilikuwa hapa ya hali ya juu. Sunday haikufagiliwa hii kanisa. Tulifagia jana. Baba Gift naye amekuja ameosha leo nafikiri. Nafikiri ameosha. Ameosha. Lakini Sunday hii wamama wote vitu, kila mtu anatoroka, hakuna mtu ako conscience na nyumba ya Bwana. Vitu wanachanga wamerusha hapa. Hao watu watabarikiwa vipi? Baraka zipite wapi? Niliona kanisa kubwa la watu 2000 mtandaoni. Pastor ile kanisa alitoa oda kanisani kwamba vile umekuta kiti imetayarishwa, umekaa, ibada ikiisha, kila mtu ainuke na kiti yake aipange mahali viti zinapangwa. Ikakuwa hivyo oda. Ibada ikiisha tu kila mtu anainukanga na kiti yake anaenda anapanga mahali zinapangwa. Kila mtu. Kila mtu. Anawafundisha kitu kinaitwa responsibility in the house of the Lord. Bila hivyo kuna madhara. Kuna madhara. Siwadanganyi, kuna madhara. Angalia nyumba yako, ukiacha hauioshi leo, hauioshi kesho, inatoanga harufu. Madhara yake unaanza kohoa. Madhara yake ukilala unapata homa. Angalia shuka ya kitanda yako. Ukilalia leo, kesho, kesho kutwa, wiki imeisha, wiki ya kufuata ya pili, unalalia shuka moja, utaanza kohoa. Utaanza shikwa na homa. Sababu shuka imekuwa chafu, haujaichange.